Majina naitwa Frenki Ansgari Mbele. Kero yangu ni kitu kimoja. Pale stendi kwa kweli kuna sehemu wanaweka taka sehemu hii ya nani ya abiria.
Aha.
Ehe. Sasa ina maana wanaweka taka sehemu ile ya abiria, taka zile sasa zinawasumbua wale abiria. Kingine pale tena sehemu ile ile pia ya stendi ni kwamba stendi ile kubwa imejengwa ina miaka mingi sana, na sasa haina mabadiliko. Mabadiliko ni yapi? Yale majengo yamechakaa, Yaani hata rangi hawapigi jamani. Sasa kwa nini eneo lile lisiwe smart? Jamani? Wewe mteja wewe si ndo unaleta hela pale? Si ndo unaleta halmashauri? Sasa mbona eneo lenyewe sio smart? Na malizia kwa kusema nani ile mitaro ile pale watu wanamwaga maji, maji hayatembei pale, hayana spidi. Ina maana kwamba pananuka, yani kwamba maji watu wanamwaga maji pale stendi pale.
Ndugu mkuu wa wilaya, ni kutokana na usafi katika eneo la Mbinga. Kwa kweli ndugu mkuu wa wilaya, usafi katika eneo la Mbinga ni changamoto. Ukienda kuangalia majumbani humu mifuko imejazana mingi sana ya usafi, ya uchafu. Utafikiri labda bwana afya ameenda likizo. Ukienda kuangalia, ukiuliza mkandarasi wa usafi yuko wapi? Mkandarasi wa usafi ameenda likizo, hata haieleweki hata kidogo. Ndugu mkuu wa wilaya, tunaomba simamia sana swala hili la usafi Mbinga. Hata ingewezekana madiwani ama nani wapelekwe kwanza sehemu ile ambayo watu wanajifunza, wanajua maana ya usafi. Kwa kweli Mbinga imekuwa ni tatizo katika swala la usafi.
Kwa jina naitwa Arkadi Mikaeli Puka.
Puka.
Puka. Kero yangu kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni moja tu, kulinda afya za walaji wa nyama ya ng'ombe Mbinga. Machinjio yetu ya wilaya ambayo ipo hapa sheli ya Mzee Ali kwa nyuma, ile machinjio ndiyo inayozalisha nyama inayolishwa wilaya hii yote. Lakini kitu kinachotusikitisha sisi wadau ambao tuko pale miaka yote tunaangalia huduma inayotolewa pale haifanani na namna wadau wenye mabucha ya ng'ombe walivyoboresha mabucha yao yakawekwa aluminium na kupiga marumaru chini. Lakini sasa ukienda pale inapozalishiwa nyama, milango hamna, mashimo yale yote yamejaa maji machafu. Alafu sasa ng'ombe anapofika asubuhi anaingizwa pale, anachinjwa, anakuja kwenye bucha ambalo lina aluminium zimepigwa tarizi chini. Lakini cha ajabu pale inapozalishwa nyama ni sehemu ambayo haina ubora kwa ile mifugo inayopelekwa pale, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu mashimo yale yote yamejaa. Lakini tunachoshangaa mji una boza la kunyonya maji machafu yale, lakini hakuna hata siku moja boza limeenda pale kupunguza mashimo yale. Kinachofanyika pale, sisi wadau ambao tunashughulika na ufugaji wa kuku, nguruwe na samaki, tumechakata kile chakula kinachozalishwa na ile mifugo inayoenda kuchinjwa pale, ndio tunaondoa ule uchafu mkubwa. Sasa iliyobakia maji machafu yale yanaenda kwenye mashimo, hakuna huduma yoyote ambayo inatoka kwenye ofisi ya mkurugenzi na kusema kwamba hapa mahali sasa ili nyama zizalishwe ziwe nzuri, basi haya mashimo yanyonywe na milango ya majengo haya, ili jengo ifungwe ili mbwa asiingie mle. Na sasa hivi tunaona nchi ya jirani Uganda kuna ugonjwa wa nyani. Sasa leo tunakaa kimya, mwisho wa siku watu tutakula nyama pale iliyotoka pale, tunapata magonjwa ya kuambukizana na wanyama. Sasa tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ukaliangalie kwa macho ya huruma.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa majina anaitwa Felix Matembo, ni afisa afya, ina dhamana kabisa hili swala ambalo limeulizwa.
Sasa tufanye hivi, kabla hujaendelea, ukiacha hicho alichokizungumza Brighton kuhusu usafi, Kuna wazungumzaji wengine, kuna wananchi wengine pia wamezungumza kuhusu usafi. Abacha na yeye amezungumza kuhusu usafi mitaro, amezungumza kuhusu usafi kwenye bucha, wamezungumza kuhusu usafi kwenye stendi yetu hapo, kwamba unakuta sehemu ambapo abiria wanatakiwa wakae, lakini hapo ndo unakuta tumerundika uchafu. Kwa hiyo yazungumzia hayo yote ili tusije tukajirudia rudia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nilishayaweka sawa hayo maswali yote yaliyojitokeza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, singependa nipoteze muda wa kujieleza kuhusiana na swala la takataka mitaani. Lazima nikiri kwa sasa katika kipindi cha miezi miwili tuna changamoto ya kuondoa taka kwenye mitaa yetu kwa 100%, na ziko sababu ambazo zimetufikisha hapo. Kama utaniruhusu, naomba niseme tu kwa ufupi. Ilipofika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu 2024, tuliachana na mzabuni wetu wa usafi kwa mujibu wa kanuni na taratibu, kwa sababu mkataba wake ulikuwa umeisha. Tulichotarajia ni kupata mzabuni mwingine ambaye ilibidi aanze kazi tarehe 1 mwezi wa 7, na kwa bahati mbaya mchakato ule wa kumpata huyo mzabuni haukwenda vizuri, kwa sababu wale walioomba walikuwa hawajapata sifa zile za kushinda au kupewa hiyo kazi. Kwa hiyo halmashauri ililazimika sasa kuchukua jukumu hili kwa kipindi hiki cha dharura, na ndicho tunachokifanya. Lakini tunatumia gari la kwetu ambalo wote tunalifahamu, tuna lori letu pale, na baada ya kuona kwamba hili gari ujazo wake ni mdogo, haliwezi kuondoa uchafu katika maeneo yote, tuliwaona wadau wa mji wetu ambao wanatusaidia magari ya kuzoa taka. Katika kipindi cha wiki mbili tumetumia magari ya wadau. Tumetumia magari ya wadau kuhakikisha tunasafisha usafi baadhi ya maeneo kwa maana ya kuzoa taka. Lakini hata hivi bado uzalishaji wa taka ni mkubwa, na tunaendelea kuomba au wafanyabiashara wasituchoke, kwa sababu uhakika wa kupata mzabuni kwa sasa hivi katika kipindi hiki cha mwezi wa 8 itakuwa ni uongo, sana sana ni mwezi wa 9. Kwa hiyo halmashauri tunaendelea kuchukua hili jukumu sisi wenyewe la kuhakikisha kwamba tunasafisha hizo takataka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, uzalishaji wa taka kwenye mji wa Mbinga wastani ni tani 30 mpaka 32 kila siku. Ukitumia gari lori kama hili la kwetu la halmashauri ambalo ujazo wake ni tani 7, ukaenda mara 3 mpaka mara 4, tafsiri yake utaziacha tani karibu 10 kila siku. Na gari likiharibika siku 2 siku 3 hujaenda kuzoa, tafsiri yake unalaza tani 30, unalaza tani 10 ukizidisha mara siku zile ambazo hujafanya usafi, jumlisha na zile ambazo kimsingi huwezi kanini. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna mipango ya kuhakikisha kwamba usafi wa mji unaimarika. Mipango tulionayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa hivi tunatarajia tunapotangaza zabuni ya usafi, tunataka tuwapate wazabuni wawili au wazabuni wawili ambao watakuwa na jukumu la kuzoa uchafu kwenye mji wetu, kwa maana kwamba tunasema wawili tukiwagawia kata 4 4, ina maana tutakuwa na uhakika wa magari mawili kila siku ambayo yanazoa takataka kwa mjini. Lakini pia tutakuwa tunaweka utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba huyu mzabuni anapita kila mtaa, na akishafika kwenye huyu mtaa lazima aonane na uongozi wa ule mtaa, kama ni mtendaji au mwenyekiti wa mtaa, kuhakikisha kwamba anasimamia ile ratiba ya uzoaji taka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watuvumilie kwa muda mfupi wakati halmashauri inaendelea kupambana, lakini hili tatizo litaisha muda sio mrefu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikija kwenye eneo la stendi. Eneo la stendi kuhusu pipa liko sehemu ya abiria, kwa hiyo linaleta kero. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo la kuweka yale mapipa ilikuwa ni kwa kutoa huduma kwa wale abiria, kwamba wakinunua vocha wasiende mbali kutupa huo uchafu. Ndio maana tukayaweka yale mapipa jirani na hivyo vituo vya abiria. Lakini kinachotokea changamoto kwamba yale mapipa yakijaa kama hayajaondolewa kwa wakati, tafsiri yake ni kero ambayo ndio inazungumzwa. Lakini kwa sababu lile pipa sio nyumba, tunaweza tukalisogeza sehemu nyingine. Ni kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitakapotoka hapa nitafanya utaratibu wa kuliondoa lile pipa angalau kutafuta sehemu nyingine ya kuliweka Ili wananchi waweze wasilalamikie hilo swala. Swala la mitaro, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo ni changamoto ambayo kimsingi haina maelezo ya kusema labda bajeti na nini. Naomba ofisi yangu nilichukue niwasiliane na mtendaji wa mtaa tukaone wapi kuna changamoto, shida iko wapi, na pengine Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nikuhakikishie kuanzia kesho maeneo ya mitaro yatakuwa yako vizuri, kwa sababu ni swala ambalo halihitaji bajeti. Swala la uchakavu wa majengo ya stendi, hilo nitamwachia afisa mipango atatusaidia kwa idhini yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikija kwenye swala la machinjio, mashimo yamejaa. Hilo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ile kamati ndogo au ile timu inayosimamia uongozi wa ile machinjio walikuwa hawajatoa taarifa, kwa sababu gari tunalo na pale pana uongozi kila siku wako pale chini ya afisa mifugo ambaye yuko pale. Kama wangeripoti hilo tatizo maana yake tungeshalitatua, lakini kupitia kikao chako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mimi nimeshalipata. Kesho asubuhi tunaelekeza gari la maji taka likatoe hiyo changamoto pale. Swala la uchakavu yale machinjio, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hilo lipo kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha. Nafikiri afisa mipango yuko hapo, anaweza akatuambia kama ametenga kiasi gani cha fedha. Ni kweli ile machinjio yetu inahitaji kukarabatiwa kwa maana ya miundombinu yake pamoja na rangi. Kwa maana nimepata taarifa hapa kwamba ipo kwenye bajeti. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yangu ilikuwa ni hayo, naomba kuwasilisha.